Njoo ya kwake Mrisho Mpoto inatufikisha 4 na dakika 26, ikiwa leo ni siku tulivu kabisa ya Jumamosi ya Februari 8, 2025. Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Ilani, kipindi mahususi kabisa ambacho kinakuangazia yale ambayo yametekelezwa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mitaa mbalimbali, kata, wilaya, mikoa yote Tanzania bara na visiwani kwa ujumla wake, miradi ile ya ngazi ya chini kabisa, lakini na yale ambayo makubwa makubwa ya kimkakati ambayo yamefanywa na serikali yetu, na tuna kila sababu ya kupongeza, lakini kuangazia pia zile changamoto ambazo bado zipo na zinahitaji kuchukuliwa hatua. Mimi naitwa Omari Mgaza, karibu sana. Kama ambavyo nimekuambia na tumetangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii ya kwamba siku ya leo bana tutakuwa na jambo, na jambo tulilonalo bana ni mmoja kati ya vijana mahiri kabisa ambaye tuko naye hapa leo, ambaye anakwenda kutuambia kile ambacho kimemfanya yeye kuingia kwenye nafasi ambayo ameingia. Unataka kujua ni nani eh? Huyo ni Fadiga Legele, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mivinjeni ambao uko katika kata ya Buguruni, kata ya Buguruni na mitaa minne, na moja kati ya mitaa yake bwana ni mtaa wa Mivinjeni. Sasa unataka kufahamu kimefanyika nini katika mtaa wa Mivinjeni? Basi ungana nami hapa mpaka pale 5 kamili za asubuhi itakapokwenda kusema bye bye. Lakini kwanza nikwambie tu nambari ya simu ni 0655 665917. Unaweza kuweka ujumbe wako hapo kama kuna changamoto yoyote kwenye mtaa uliopo, basi unaweza kutufikishia hapa na sisi tukawafikishia wahusika ili waweze kuchukua hatua. Lakini pale ambapo unaona liko jambo la kuipongeza serikali, basi tumia nafasi hiyo kuweza kusema lolote lile ambalo limefanyika kama sehemu ya pongezi. Na kwenye mitandao ya kijamii pia unaweza kutumia pale Instagram ni CTFM DSM, lakini Facebook, X pamoja na YouTube tunapatikana kama City FM Radio. Pale YouTube tunapatikana City FM Digital. Bana, moja kwa moja twende kwenye mtaa wenye watu 10,046.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Fadiga Legele, ni mwenyekiti wa mtaa Mivinjeni. Awali ya yote, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa afya na uzima. Lakini la pili ni washukuru nyinyi watu wa City FM kwa kuona leo ninayo haja ya kuja mbele yenu hapa na kueleza machache. Kifupi tu nianze kusema kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa ni ya wanasiasa. Kuanzia baba yangu na mama yangu wameweza kuwa ni viongozi mbalimbali ndani ya chama na serikali. Mimi baba yangu amewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji takriban miaka 25. Lakini pia mama yangu ameweza kushika nafasi mbalimbali za serikali lakini pia na za kichama. Kwa hiyo msingi wa kuingia kwenye siasa ni maisha ambayo nimeweza kuyakuta ndani ya familia, na niliamini kwamba liko jambo naweza kufanya endapo nitapata fursa ya kuwa kiongozi. Ndiyo sababu pekee iliyonipelekea zile harakati za kisiasa nilianza kuziona nikiwa mdogo kupitia wazazi wangu.
Wakati mimi na labda kihistoria yako kwa ufupi sana, kuanzia hapo pale ambapo ulianza harakati yako ya kisiasa na mpaka hapo ulipo, tuanzie hapo.
Na historia yangu kwenye siasa, nilianza kugombea mwaka 2007 nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM wilaya kutokea Mivinjeni, lakini pia kwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Mwaka 2012 nikaomba nafasi ya ukatibu wa vijana wa tawi. Kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu sikuweza kurudishwa jina. Lakini mwaka 2012 hiyo hiyo nikaomba pia nafasi ya ukatibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buguruni, na nilibahatika kurudishwa jina na halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Ilala, lakini kura zangu hazikutosha. Kama ilivyo ada, tukaendelea kukitumikia chama katika nafasi ya wanachama, lakini pia niliwahi kushiriki mafunzo ya ukakamavu, siasa, uongozi na utawala bora Mwaka 2009 katika kambi ya Umoja wa Vijana jimbo la Ukonga, ilifanyika pale Nyeburu Chanika.
Chanika hiyo.
Lakini pia nilishiriki kambi ya Umoja wa Vijana wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar mwaka 2010 pale Bamba Beach Kigamboni. Lakini pia nilishiriki kambi ya Umoja wa Vijana wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru.
Na hizi zote manake mnakwenda mnajifunza masuala ya chama, itikadi na masuala mengine.
Mengine ilifanyika pale Bagamoyo, kipindi kile mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Pwani akiwa Abdalla Hamisi Ulega ambaye ni waziri wa ujenzi hivi sasa. Kwa kupitia zile kambi tulijifunza vitu vingi, tulielekezwa uzalendo, kakamavu, siasa, uongozi, utawala bora na mambo mengine ndani ya chama. Lakini ilipofika mwaka 2014 niligombea ujumbe wa serikali ya mtaa, ambayo kwa kipindi kile kata Buguruni tulipoteza mitaa mitatu kwenda katika vyama vya wananchi CUF, na mtaa wetu Mivinjeni pekee ndio ulikuwa mtaa ambao uliendelea, ulikuwa ni mwaka wetu wa kwanza kwa sababu Mivinjeni imezaliwa kutoka kisiwani. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuongoza pale chini ya mwenyekiti Barua Mwakilanga pekee
Ndio ulikuwa mtaa pekee ambao ulibaki kwenye Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, na ndio ulikuwa ni mwaka wa kwanza pia kufanya uchaguzi wa kiserikali, kwa sababu Mivinjeni tulianza kupata tawi la Chama cha Mapinduzi mwaka 2007, lakini pia katika harakati zilizoongozwa na wazee wetu tukapata serikali mwaka 2014. Baada ya hapo nilipata changamoto ya familia, mzee alikuwa anaumwa, ikanipelekea nirudi kijijini Mkuranga ambako kulitokea fursa ya uchaguzi mdogo wa mwenyekiti wa vijana wa kata baada ya kuhama makazi. Kwa niligombea pale mwaka 2015 mwenyekiti wa vijana wa kata. Nikatamani kuendelea kufanya siasa za Mkuranga, na mwaka 2017 nikagombea nafasi ya mwenyekiti wa vijana wa wilaya, lakini kwa bahati mbaya kura zangu pia hazikutosha
Hazikutosha kwa maana mwenyekiti wa vijana wilaya ya Mkuranga, na wakati unagombea mwenyekiti wa kata wa vijana ulifanikiwa kupata mwenyekiti kata ya Mkuranga ama kata ya Njia Nne.
ya Mkuranga. Nilifanikiwa kupata njia, ilikuwa njia nne iliyo. Kwa hiyo kwa sababu niliwekeza sana siasa zangu katika mkoa wa Dar es Salaam na ndio yalikuwa maisha yangu, nikapata fursa ya kuteuliwa kuwa katibu wa hamasa na chipukizi wa wilaya ya Ilala mwaka 2007 chini ya mwenyekiti Hamadi Omari Pazi. Na kipindi hicho sasa nilikuwa nimesharudi katika maisha yangu ya Dar es Salaam baada ya kumaliza changamoto za familia kule Mkuranga.
Familia.
Kwa nilihudumu kwenye ile nafasi mwaka 2017 mpaka mwaka 2019 nilipoanza kuomba ridhaa ya wananchi katika upande wa serikali. Kwa niligombea awamu ya kwanza wenyekiti wa serikali mwaka 2009 huku nikiwa katibu wa hamasa na chipukizi wa vijana wa wilaya ya Ilala.
Wewe. Sawa. Msikilizaji wa 91.7, hii ni Ilani ambayo unaisikia hapa na ambayo umetoka kumsikia akitiririka CV yake ambayo imeshiba kweli kweli mpaka hapo, na bado safari ipo kwa sababu hitaji kuyasikia na wasikilizaji angependa kusikia kwamba bana Mivinjeni kuna hili kuna ile ambalo kimsingi limetekelezwa kupitia ilani.
Nitumie fursa hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Na kwa niaba ya wananchi wa Mivinjeni, sisi ni wanufaika wakubwa wa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kimsingi Mivinjeni ni mtaa ambao unakabiliwa na changamoto kubwa hasa ya miundombinu ya mifereji ya maji taka na maji ya mvua. Lakini katika mafanikio ambayo tumeweza kuyapata ni mwaka 2021 kwenye mwezi wa 4 Mivinjeni iliweza kunufaika na ujenzi mkubwa wa mradi wa mfereji uliojengwa kupitia DMDP wenye thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 200.
Na unapozungumza 2021 mwezi wa 4, maanake tayari Rais Samia yuko madarakani kama rais.
4 yuko madarakani kama rais. Na mradi ule ulikuwa ni kero kubwa zaidi ya miaka 22 huko nyuma, wananchi walikuwa wakipata athari kubwa ya mafuriko. Na ujenzi ule kukamilika, tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa matatizo au changamoto ile ya wananchi. Lakini ndugu mwandishi, ni kurudishe nyuma kidogo, wakati Dr. Samia akiwa makamu wa rais, kupitia ofisi yake tulikuwa pia ni wanufaika wa ujenzi wa mfereji mwingine uliotenganisha kati ya kata ya Ilala na kata ya Buguruni, ama jimbo la Ilala na jimbo la Segerea, ambayo mfereji ule umejengwa kupitia ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira.
La Segerea.
Kwa nimetaka nikurudishe kidogo kwamba mafanikio ya Dr. Samia kwa watu wa Mivinjeni wameanza kuyapata tangu akiwa makamu wa rais wa nchi yetu.
Hata kabla akiwa
Lakini ukiondoa ujenzi huu wa mradi wa mfereji, hivi sasa Mivinjeni inanufaika na ujenzi wa mradi wa uondoshaji wa maji taka majumbani ambao uko chini ya DAWASA, lakini unajengwa kupitia Benki ya Dunia DMDP. Takribani nyumba 268 zitakwenda kunufaika. Hatua mbalimbali za mradi huo umefikiwa, na eneo letu ni eneo ambalo lina changamoto za chemchemu. Kwa hiyo wananchi wengi wanapojaribu kuchimba makaro huwa wanakutana na maji mengi, jambo ambalo linapelekea vyoo vyao kufurika kwa muda mfupi.
chemchemi kufurika
Kwa hiyo uwepo kwa mradi huu unakwenda kuwakomboa wakazi takribani nyumba 268, na wastani wa kila nyumba ni kaya 3 mpaka 5. Kwa unakuta ni manufaiko makubwa yanakwenda
makubwa sana, kwa maana hata kaya 3 mpaka 5, manake ni zaidi ya watu 1000 huko.
260 wanakwenda kunufaika na mradi ule, na mkandarasi hivi sasa yuko site anaendelea na ujenzi kwa 85%. Miundombinu imeshakamilika, sasa hivi tupo kwenye hatua. Kwa haraka haraka, kama nilivyotanguliza kusema, Mivinjeni ni eneo ambalo lenye changamoto ya miundombinu, na kimsingi katika miaka mitano hii tumeweka vipaumbele katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, ukarabati wa mifereji midogo ambayo inapitisha maji ya mvua kuelekea mto Msimbazi na mfereji ule mkubwa ambao nimeuzungumzia. Lakini la pili, Mivinjeni tuna barabara kuu mbili. Tuna barabara ambayo eneo la Bahatisha na barabara ya Tafa. Hii ni kipaumbele kupitia mradi hii ya DMDP awamu ya tatu. Mimi kama mwenyekiti na kwa niaba ya wananchi tungetamani kuona barabara zile zinajengwa kwa kiwango cha lami. Hatua na jitihada mbalimbali zimeanza kuchukuliwa kwa kushirikiana na kamati ya maendeleo ya kata, lakini pia kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge tayari barabara zile zimeshaweza kuwasilishwa katika ngazi ya halmashauri ili ziweze kuingizwa kwenye mpango. Tunatamani na tunaamini mradi ya DMDP itakavyoanza, basi barabara zile zitakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Haya ni matamanio makubwa. Na tamanio la mwisho nimetanguliza kusema halmashauri imeweza kulipa fidia kiu ya watu wa Mivinjeni na Buguruni kuona sasa ujenzi wa kituo cha afya una.